Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Bana, acha maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Niambie unasikiliza taarifa hii kutoka pande zipi duniani. Kama ni Tanzania basi mkoa gani unasikiliza? Nitafurahi sana na nitapitia maoni yako. Bana, unafahamu sakata la Mkude na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Ilikuwa ni siku ya mechi ya Kaizer Chiefs na klabu ya Simba, mechi ya marudiano kwa mnyama Simba ambayo alikuwa anahitaji alama tatu, alikuwa anahitaji kuweza kupata magoli zaidi ya 4 ili kuweza kuhakikisha anakwenda klabu bingwa barani Afrika. Lakini Mkude hakuweza kutokea kwenye mchezo huo, sio tu kwenye mchezo bali kuweza kutokea kwenye mazoezi, siku wanafanya mazoezi kuweza kujiandaa kuwakabili wa South Africa hao kwenye mchezo wa klabu bingwa. Kwa hiyo ikasemekana kwamba Mkude ameweza kupata matatizo ya kifamilia, ndio maana hajaweza kutokea kwenye mazoezi, pia kuweza kutokea kwenye mchezo huo. Baadaye mambo yakaweza kufichuka, yakaweza kuibulia kwamba Mkude ameweza kurudia makosa yake ambayo aliweza kuyafanya ya utovu wa nidhamu. Unakumbuka Simba iliweza kumpatia miezi 6 ya kukaa pasipo kuweza kufanya kosa la aina yoyote litakaloonyesha kwamba ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo Simba iliweza kumpa masharti hayo wakati alipoweza kukosea mara ya kwanza. Sasa baada ya kuweza kukosea, Simba iliweza kukaa naye chini ya kamati, unazungumzia kamati ya nidhamu ya klabu ya Simba, iliweza pia kutoa hukumu, lakini iliweza kuahirishwa kwa sababu mchezaji Jonas Mkude aliweza kupangiwa kwenda kufanya vipimo kwa ajili ya kuweza kuangalia huenda mtu huyu ana matatizo mengine yakawa ni matatizo ya akili, kwa sababu matatizo ambayo amekuwa akiweza kuyafanya ni matatizo ya kujirudia mara kwa mara. Sasa kamati hiyo iliweza kukaa na kuthibitisha kwamba impeleke hospitali ya Muhimbili ili kuweza kupata majibu. Ikiweza kubainika, basi Jonathan Mkude ataweza kutolewa hukumu ambayo itaendana na kile ambacho alichokipata kwenye taratibu hizo za kitabibu. Matokeo ya daktari ndio atasema kwamba Mkude anafanya makosa kwa akili yake mwenyewe ama kuna vitu vinamuendesha kichwani. Sasa maamuzi hayo yameweza kufikiwa na kamati ya nidhamu baada ya swala la kuweza kupimwa na kuweza kutolewa majibu kwamba Mkude kile ambacho kinachomsumbua ni kipi. Sasa ripoti ya madaktari inasema kwamba Jonathan Mkude hana tatizo lolote la kiakili, yuko vyema kabisa, na wametambua kwamba Jonathan Mkude sio kwamba anavyodai watu kwamba ana tatizo la akili kutokana na makosa ambayo amekuwa akiweza kuyatenda ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, makosa ya kinidhamu. Sasa inadaiwa kwamba Jonathan Mkude yale ambayo anayatenda ni kwamba anayatambua na anayoyafanya basi anayajua, na bila shaka inaonekana kwamba huu utovu wa nidhamu unaofanywa na Jonathan Mkude unafanywa akiwa yuko vyema na anatambua kwamba anakosea ni yapi ambayo anayatenda. Sasa maamuzi yameweza kutolewa baada ya hizo vipimo, na watu walikuwa wanategemea kuweza kuona maamuzi mazito ambayo klabu ya Simba itaenda kuyatoa kuhusiana na mchezaji Jonathan Mkude, na yameweza kuafikiwa kwamba Jonathan Mkude ataondoshwa hapo klabuni hapo ikiwa tu kocha wa klabu hiyo Didier Gomes da Rosa ataweza kuthibitisha kama anamuhitaji Jonathan Mkude kwenye kikosi chake cha msimu ujao, kwa sababu klabu ya Simba inabakiza michezo kadhaa ili kuweza kumaliza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Huenda wakifanikiwa kubeba ubingwa, basi kocha Didier Gomes da Rosa atatoa hukumu.
Ya wachezaji ambao wanastahili kubaki nao kwenye kikosi hicho. Kama atakuwa hana uhitaji wa kubaki na Jonathan Mkude, basi Jonathan Mkude ataweza kuondoshwa ndani ya kikosi hicho na kuachiwa kama mchezaji huru kwenda kutafuta sehemu nyingine ya kuweza kutafuta ugali wake. Kwa hiyo ripoti zinasema kwamba anaitwa Da Young Africa na ndio maana anaweza kutenda makosa haya. Kwa hiyo tutegemee kuweza kumuona Jonathan Mkude akiendelea kubaki kwenye kikosi cha Simba ama kuondoshwa kuelekea Da Young African. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii.